Ulizia.
Wageni yule pale.
Kauliza. Na kuja picha na wazungu.
Uzi nini?
Huo ni ushamba bwana.
Piga na picha na mzungu.
Paintings pale.
Eh, unayepiga tu.
Yaani tunabanda kwenye hotspot mara moja basi.
Cheki hiyo picha dada. Mbona unajitenga?
Sijitenga, jaribu kuacha Helen. Na mshauri kumshawishi mwenzako naye apige picha kama
Helen, Helen unapenda picha.
Outdoor ni nzuri zaidi.
Director, tuko tayari kwenye action.
Yeah.
Wawekezaji walikuwa wanafikiria namna ambavyo wanaweza kuwekeza hapa. Vijana wame come out na kitu kikubwa.
Okay.
Unajua akili ya upambanaji ikiwemo ndani ya vijana. Hiyo nao tunaishukuru kwa sababu HEMS ilitujenga.
Kwa hiyo mmefikiria kuanzisha nini? Kilimo cha nini?
Ukitaja hapo ndo nakwenda.
Ukitaja hapo itaharibu content.
Hapo ndo itaharibu content.
Wazo linaenda.
Watu watakuja kuambia kwamba vijana tumewatoa sasa hivi ndo hivi. Ila ni biashara.
Biashara nzuri.
Biashara.
Inafaa.
Ambayo mmefikiria. Sawa sana. Sababu hiyo ni wazo, unajua shida ya wazo ukilitoa, wewe kabla hujalitekeleza
mwenzako asha kusabotage.
Unaweza ukashangaa.
Sasa ngoja twende kwenye madikodiko.
Okay.
Tupo na watu wazuri kabisa, tunashukuru leo.
Boss kubwa amesema kama utaona hutoshiba unaweza ukaitisha bill on him.
Naomba hiyo sehemu ikatwe. Huo ushahidi siutaki.
Parudiwe tena, parudiwe.
Ameshafunga bwana.
Hajafunga, ipo ipo on, ipo on, ipo on. Umebakia mwenyewe. Itarudiwa tena.
Mimi ninakulaga nani tu, mayonnaise tina with noodles. So it's not a big.
Na mimi niwekea. Sasa ndio maana tuko Kenya, vijiko vya mimi tena.
Vitu vya asili, tumia kidole.
Na watu wamepiga na nini? Wameombea watu. Kajuaje? Naomba tomato.
Daudi hajafika eh?
Daudi ndio yupo.
Na mimi naomba
Yule aliyokwenda kumfuata yule dada aliyekuwa.
Naona hajafika. Ngoja chakula chao ni wafunikie. Kuna nani ambaye hajala? Wale wadada ambao hawajakula chakula.
Sasa amechukua?
Ni nani bado hajakula?
Ni hao wawili Daudi.
Sahani 14. Si yule Daudi na hii hapa ni mbili.
14. Si zimezidi.
Peter, umechukua chakula?
Eh. Si tuko 13.
13.
Pamoja na wewe.
Basi nilikuwa nahesabu wageni ndio 14.
Wageni 14. Haina shida, lakini usijali. Mimi mwenyewe nakulaga mbili. Eh, yani hivi vinani havinitoshagi.
Mimi tatu. Mimi nakula tatu.
Okay.
Mimi na nyama yangu. Mwalimu, kwani unakula nyama? Nyama
Mtoto wa kike.
Na mlekodia.
Yatafuka.
Kula.
Nakula. Mimi nimenawa tu. Wewe umenawa. Chakula yako ya.
Mapacha watatu.
Lakini nini? Pacho mwamba au ni sadaka?
Piga kitu inaitwa French nini?
French fries.
French fries.
Unakula French fries.
Sasa bwana, haya mambo kipindi tupo Heritage bwana, ngoja nikupe hadithi bwana. Hasa hiyo siku tukawa tunaenda wapi kwenye Kempori. Hasa hawa tatizo vijana Pathfinder pita pembeni kabisa. Haya mambo
Hiyo sehemu utaikata.
Hawayajui.
Kuna picha moja mmeituma kwenye group umepiga.
Hivi wewe unapokalia hicho chakula alafu baadaye utakila au?
Na picha amepiga na maji.
Ni mama sasa.
Oye!
Mama Samia juu.
CCM oye!
Mama Samia juu.
Viva vijana, viva!
Basi jamani, ndo hivyo tumekuja huku KAzimzumbwi na tuko na vijana hapa ambapo wamepata fursa huku. Wengi wao wameona kumbe Tanzania ni nzuri kama hivyo mnavyoiona, na wameamua kufanya uwekezaji ndani ya huu msitu. Karibuni sana. Kwa hiyo baada ya miaka 5 ijayo mtakutana na hawa vijana ambao wanaitwa
Helen.
Win.
Mbona hamna vibe kama kweli mmepata fursa? Yaani kweli hivyo ndo mtaweza kuwavutia watu waje ndani ya nani?
Nini? Jamani, karibuni KAzimzumbwi. Nadhani after 10 years itakuwa na kahoteli kangu kako hapo nyuma.
Unatoa siri. Sasa ukija hapo utakuta tayari wameshakuwa.
Alokwambia hoteli nani? Tutawekeza mimi na Helen, by the way. Si ndio Helen?
Yeah.
Because we will be here to offer you everything. Helen, we should open a center.
Sure. Karibuni.
Center ya nini?
Plastic surgery.
I knew. I knew.
Plastic surgery.
Ndani ya msitu.
Yes.
Kwa hiyo vutia mpaka watu wa nje waje kufanya huko.
They will come.
Good.
We return you to the nature. Mother nature.
Good idea. Yeah. So Mother Nature, what was where the plastic necessary there?
Ukifanyia kwenye nature.
The much of the nature.
We use the nature ya humu humu. Wazalamu wanaelewa.
Ah. Okay. Beautiful.
Haya ndo ya kwangu eh.
Haya, pakini kila kitu sasa, mjiandae twenzetu.
Tunapaki tunaweka.
Napanda nayo, kila mtu anapanda na dhambi zake.
Mabegi wanaachia hapa wapi?
Unaacha mabegi.
Tutachoka sana.
Sababu na hizi shibe.
Hamna, hamwezi kuchoka. Hapo sasa ndo mnakuwa vinakaa vizuri, vinajipaki kwa sababu una mzigo mgongoni.
Helen.
Inakuwa vizuri, yani vinajipaki vile.
Mabegi tunaondoka tunaenda nayo juu.
Si ndio? Kwani huoni wanajeshi wanafanyaje?
Na kweli mwanajeshi anapanda na begi.
Unatembea na mzigo wako. Una tena la kilo ngapi? La kilo 10, kilo ngapi?
Waweke kwenye viti pale. Haya, mnaambia begi weka kwenye viti pale.
Kwani bado kidogo tu tunapanda mlimani.
Eh.
Yaani tukipanda hatua 5 tu tushafika juu.
Eh.
Mimi nitaweza kupanda kweli Mungu wangu.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mama Samia.
Kwa kufanyaje?
Tumefika Pugu salama. Tumekula, tumeshiba. Tumekunywa maji. Na haya mengine hayajafunguliwa kwa kweli. Tunamshukuru sana Mama Samia. Pugu Forest ni kuzuri sana jamani, mazingira ni mazuri, hata unaweza kufanya pia honeymoon huku. Ya, usiende hotelini, unakuja tu huku unaweka tenti. Ehe, hata huku kwa mfano kama hapa tulipo Bamboo site. Yaani hapo unaweza kufanya party yako na ikaenda mujarabu kabisa. Ehe, unapata ile milio ya bamboo. Hey, yaani uhitaji mziki. Yaani tu ehe, tayari inakuwa ni burudani tosha.
Sauti za ndege na
This is Pugu, unakosaje kwa mfano?
Ah, mmesikia jamani, tunaweza tukaanza. Nini? Mkabatisha picha. Twende kwanza, tukirudi ndo mpige. Twendeni nani? Elisha.
Naam.
Twende, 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 twende. Time is going. Hapana, twende nani jamani, tutarudi.
Tunaomba mara moja.
Only if you could see that.
I wish I could go back in time when the stick was useful too.
Unatupiga kwa pamoja eh?
Haya, 1, 2, 3.
Twendeni, You are making Sir Peter sad now.
Nipige peke yangu.
Mlima mjauani.
Helen, where is my phone? Unayo?
Acha tu.
Haache mtu. Tunaenda nao wote.
Tuko na Kizimkazi.
Nimepanda na watu wawili, mimi na huyu. Mimi na Witi. Yaani mimi ndo leo nimepanda huu mlima mara mbili mbili.
Ilikia twende tu baba.
Utarudia tena?
Sirudii tena.
Bado kitakachokupa utamu kitakupa uchungu.
Watu wanaotaka kumkaribia Mungu, lakini mnaona hivi tunapopanda juu tunakaribia nini?
Waliojenga mnara wa nanili ule wa nani?
Wa Babeli.
Wa Babeli wenyewe waliishia kati, walipigwa lugha wakawa wanaongea kila mtu anaongea cha kwake.
Yeah, she's good. She's good.
Anasema ikikuja dona bwana, sio chips mayai.
Karibuni mkae. Hapa ndo tuko.
Mimi nipo vizuri hao.
Tuko vizuri. Si watu wa mazoezi.
Chips kwisha.
Tutaagiza nyingine.
Tukirudi unakuja ugali, sio na shaka.
Sheria ni ile ile. Karibu.
Hapo kutoka kule upande
Mapigo ya moyo sasa.
Karibu kaka.
Ukikaa unaharibu stamina.
Kidogo tu napunguza.
Wawa. Tuko vizuri.
Kwa hiyo tuunganishe.
Tupigeni mapigo ya moyo kwanza. Tupumzike.
Kumbe Twende.
Dakika ngapi za kupumzika?
Hapana.
Sheria ni ile ile. Usitumie mdomo kupumulia. Basi.
Nilikuwa naambia unapoongea sana unachoka.
Sababu ni zile zile, poor infrastructure.
Local government. Poor government support.
Na huku tunashuka kwa tunakimbia.
Tunashuka sasa.
Hapa si bado kidogo.
Yeah, bado kidogo sana.
Ah, tutulieni kwanza.
Tumalize bwana. Umesema twende?
Ukipoa tena mwili sana kama mnazazira.
Chips yote imeisha.
Chips finish?
Finish.
Ningeagizia dona.
Kweli. Kipando ni kile kile.
Huyu sasa alikuja kipindi hicho kulikuwa hakuna hizi ngazi. Huyo ndo alifanya hiking, muulizeni. Wanatembea na mizizi.
Hizo ngazi hapo za kona kulikuwa na kamba unashikilia. Kumbe leo twende tumalize mkuu, twende tumalize.
Mbona fimbo sasa?
Bado mnapumzika nini kitu kidogo kama hicho?
Amina, tunaweza tukaenda.
Twendeni.
Lazima tufike wapi?
Kileleni.
Jamani.
Sasa mkikutana na jangwani, lazima
Kanani kwenye ndo. Kanani ndo kule. Kanani ndo kule.
We, yaani pale kule.
Wewe usiage nyumbani, ni kilima tu hiki.
Twende. Unajua hamna kitu kizuri kama kuanza ukiwa na dhamira ya kitu kafika mwisho.
Tunamaliza G.
Yeah, ukiishia njiani.
Umeona ulipotokea, njoo ulipotokea. Kama
sehemu kubwa ndio hiyo ishapita.
Kama muda kupumzika.
Kama si. Njoo ulipotokea. Hapo hapo.
Tumalize. Unapozidi kukaa mwili unapoteza.
Kishikio changu. Wanajua kwamba kuna mtu namshikilia huku mlimani.
Usiage wewe, ni kilima tu hiki.
Ama jina sasa atelekeza hapo.
Anatoa na urithi kabisa jamani. Mwangalie hapo chini ana eti password ni password. Utarudi salama tu bro. Usiwe na wasiwasi.
Mwambie mama narudi.
Hamna simu ya kazini. Sasa si naambia na wewe leo nipo nimwambia leo nipo vacation.
Unafanya handover.
Nipo vacation. Nipo vacation. Eti leo nipo vacation jamani. Twende.
Je, twende twende twende.
Hapo sasa hivi kushuka hapo sasa hivi.
Jamani,
Twende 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 mama.
Usikae tena.
Yaani umeona kompyuta kakaa leo nakaa.
Mimi nimekaa na mrekodi.
Eh.
Si pale? Hapa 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 panda kwanza mimi nakupandisha pale. Kwani simama hapo hapo sio pazito.
Unajua ni experience nzuri ya mtu jinsi utakapozeeka, yani utakavyokuwa.
Eh,
ukiwa umezeeka.
Naam.
Angalia mwingine pale kanasa pale.
Nani tena?
Ni hamna mazoezi tunagundua.
Huko. Hey.
Peter Maro nataka
You can come up au nije?
Nipige moja.
Kamsaidie wewe.
Uje tuone nandi. Tuone.
Ah, tayari.
Nije.
Kumetokea kule? Ah, nipige hapa.
Kweli hataki msaada kabisa.
Nimekasirika. Unaumwa.
Ah, ila huku kwa kweli hapana.
So unaona sasa dawa unapoiona hapa vizuri.
Ngoja niendelee.
Na bado ukifika kule kileleni sasa. Ndo raha, unajua raha ya game bana, ufike kileleni.
Kwa kweli you are good.
So, how is life? Beautiful. Haya ndio mlioyategemea au mnahisi yamepungua kidogo?
Yamezidi. Yamezidi. Walijua rest point ndio view point. Walijua pale rest point ndio view point. Dada wa picha ana hangover. Kalewa picha.
Miwani iko wapi? Usikute imeanguka.
Kwanza kumbuki kama alikuwa na mawani. Dada, unatafuta mawani kwa dustbin? Maji ya uzima.
Kwa nyinyi wote lengo lenu ni kufika kileleni. Good.
Kwani kuna shida?
Hakuna. Hamna shida.
Dadangu nilikuwa namuona ni mzuri sana kwa picha pa pale bambu, lakini kafika huku juu ametupa kamera. Shida nini? Nini tatizo?
Ni nini mbaya?
Mawani imetupa.
Hapo usicheke sana bwana.
Kauli imekata.
Multiplug usipoiona kamwombe Karen Mwagote.
Kwani kuna shida?
Hakuna shida.
Kamtafute huko.
Kuna mtu anateseka? Hakuna. Basi jamani, furahini. Hii ni Tanzania. Hii ni nchi yenu nzuri kabisa.
Kwanza tutapenda kumshukuru Mama Samia.
Tunamshukuru Mama Samia kwa kuhakikisha kwamba maendeleo yanakuja mpaka huu msitu wa Kisarawe umewekewa hifadhi. Hiyo Mbagala. Karibuni, karibuni kileleni. Hongera, hongera, hongera sana kwa kufika kileleni.
Twende twende muda wa picha.
At last.
At last, atupoi, atupoi. Grace. Just look the way I'm going. Congratulations. Solo pic.
Bwana mimi nipige kana picha.
Picha hapa. Girls, girls, nani haja tukiatu?
Jamani tunajipiga mmoja mmoja lakini.
Geuza mbele huko. Tuanze moja moja. Njoo tunapiga yote afu tuanze moja moja.
Sehemu. Haya.
One one. Unakaaje?
Ungesimama hapa ulipokuwa mwanzo.
Hapa.
Wewe unaenda wapi? Mimi nakuja huko.
Kamera huko.
Nakuja huko. Haya. Bado napumzika.
Unaiona?
Tena rudia. Kwani kuna shida?
No problem. Pause sasa hapo. Yawe yao.
Ngoja nije huko nipige picha tuondoke.
Kali. Nyingine.
Karibuni, karibuni kileleni.
Kuna nini kileleni?
Ile kelele yako.
Hizo kelele za kwangu tu.
Za kwako peke yako.
Kwani kuna shida hapo nimegundua iko.
Jamani, nataka nikawape maelekezo ya juu.
Yaani bora usingenitajia idadi. Yaani ulivyosema tu 10.
Na lazima mimi niseme ukweli, sitaki kusema uongo. Nataka kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu.
Ni kweli. Mimi nitasikilizia kwa chini.
Pita mbona nikagua mimi naangalia huku manza.
Kileleni, kileleni.
Tutaanza kumpa
Hapo mwanangu inatoka chiche kinyama yani. Yaani kama wewe ndo kama Nuhu alivyokuwa anahubiri watu kwenye safina waingie kwenye safina.
Nani ile ilivyokaa. Mimi naelezea nini watoto wa baba za watu, watoto wote wamelipiwa ada, wamefika hadi hapo. Naambia nini baba zao?
Unawaambia kipungu KAzimzumbwi ni forget. Kwani utamwambia nini? Naomi vipi au sio Mr. Peter?
Yeah.
Kwa hiyo, ngoja nataka nikuulize swali moja.
Mwambie mzee adventure. Be.
Kwa siku unaweza kufanya trip ngapi kileleni na chini, kileleni na chini?
Kileleni na chini hata 3 4 fresh.
Wewe unapiga nne?
Mimi nilikuwa iko bonge kuliko wewe. Lakini kilele kinatengeneza mwili.
Umesikia dawa hiyo?
At least upige mara 2 3 kwa mwezi.
Kiingilio si 2000. Huu ufanye chochote, unapanda unashuka. Unaondoka.
Jamani, karibuni. Hapa ndo Msolo Peak. Kwa nini panaitwa Msolo? Nadhani mnaona hapa hivi nyuma yako Mr. Peter kuna mti ambao una wanasema nini? Una seed. Hiyo seed ya kuchezea bao ndio hii hapa.
Ziko wapi hizo seed?
Iko wapi
Mimi nazitaka. Haujazaa bado?
Hujazaa, sio hujazaa, upo nadhani hapo nyuma. Hata nyuma yanko pale. Angalia, simama tu brother. Huo mti huo.
Huu.
Eh.
Bwana mimi bao nachezaga lakini sioni. Vile vidude.
Ngoja nikishuka nitawaonyesha.
Asante.
Ndio imeleta jina la Msolo. Zipo nyingi, hata tukiwa tunapanda view pale.
Okay.
Sema mlikuwa mmechoka, mlikuwa muone.
Okay.
Kuna zile seed za kuchezea bao ndo zinaitwa Msolo. Kwa hiyo ndo jina la hapa limepatikana.
Tunaruhusiwa kuchuma?
Hauruhusiwi kuchuma chochote. Soma hapa according to hapa.
Please leave nothing but your footsteps. Thank you.
Ehe, dada tunaendelea?
Sawa.
Kwa hiyo karibuni, nadhani niwape hawa huko.
Okay.
Give them.
Ngoja nisogee hadi pale. Wewe upande.
Hapa tunaiona ile pale ni Mawasiliano Tower.
Pamoja mara.
Naifahamu Mawasiliano Tower?
Nenda pale upige picha pale, unatokea fresh sana.
Pale.
Ni Songa ya Ubungo. Ile ukienda hivi unaikuta PPF Tower ile pale. Unajua PPF Tower eh? Alafu kutoka PPF Tower ile pale ni Mkapa Stadium. Pale kwa wazee watano ndio zinapigwa pale. Alafu ukija pale ni wanaita Nyerere International Airport.
Sisi watu wache wananchi.
Alafu sina timu.
Au kosa ya huyo kaka nyuma yako kuvaa hiyo jezi.
Wewe tuache, wasamee lakini.
Nasikia wale wazee watano uwanja wao ule pale ndio ulipigwa 5 pale. Kwa kama zilipigwa 5 ukiwa mkoani, uwanja ndio ule pale. Umeona lakini. People, nipeni sauti nitauliza maswali. Uwanja wa Mkapa Stadium uliopigwa bao 5.